Mtume yuko hapa,
She's been outside praying.
atatuanzishia ombi.
Please, I want to just release a prayer point before I stepped in.
Naomba aanzishe ombi la nguvu kabla sijaingia.
Celebrate God as you bring apostle.
Mpigie Yesu makofi. Mpigie mtume wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Prophet.
Asante nabii.
Thank you, church.
Asante kanisa.
Happy birthday, my apostle.
Happy birthday.
Everyone say happy birthday.
Happy birthday.
There's so... Oh, both. Happy birthday to you both.
Happy birthday kwenu wawili.
Amen. Happy birthday to you both. What an honor to celebrate with you here today.
Ni heshima kubwa kushangilia birthday pamoja na ninyi leo.
However God blesses both of you today, all of us here, we tap into your in the name of Jesus.
Chochote Mungu atakachobariki. Sisi wote hapa tunashika upako huo katika jina la Yesu.
Amen. I tap in.
Tunajiunganisha na sisi hapo. Asante.
Remain standing.
Unaweza simama hivyo hivyo.
We're about to pray.
Tunaenda kuomba.
The theme of this conference
Kichwa cha habari cha conference hii
is called Give Me My Right.
kinasema nipe haki yangu.
Nipe haki yangu.
Give me my right.
Give me my right.
Nipe haki yangu.
Sema hallelujah. Are you ready to pray?
Hallelujah. Uko tayari kuomba?
Because your right is so important.
Kwa sababu haki yako ni ya muhimu sana.
If I say, this is my watch, and someone else is wearing my watch, if I pray to my God and say, give me my watch, he will give me my watch.
Nikisema hii ni saa yangu, mwingine akasema ile ni saa yake. Nikimwomba Mungu wangu, nikisema nipe saa yangu, atanipa saa yangu.
Can I hear your amen?
Nisikie amen.
What God has given to you, the enemy cannot take it, because it never belonged to the enemy.
Kitu Mungu alichokupa adui hawezi kuchukua, maana si mali ya adui.
Can I hear your amen? Let me show you in the Bible.
Amen. Ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia.
Psalm, Zaburi, chapter 126.
Zaburi Psalms 126.
Read together with me. Do not sit down.
Usikae chini. Zaburi 126.
Psalm 126, let's read 4 and 5.
Zaburi 1 126.
Yes.
Zaburi 126. Come on, Psalm. Verse 1, 2.
126, verse 4 and 5.
Zaburi 126 mstari wa 4 na wa 5, nitasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Verse 5. Wapandao kwa machozi.
Sorry, I'm so sorry. Wrong scripture.
Okay. Just one verse.
Psalm 126. Yes, 4 and 5.
Okay.
Correct, sorry, we are correct.
Let me repeat again.
Yes.
Verse 4. E Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Verse 5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Amen.
Amen. The Bible says, turn again our captivity, O Lord, as the streams in the south, they that sow in tears shall reap in joy. Can I hear you? Amen.
Amen.
So what God has done before,
Kitu ambacho Mungu ameshawahi kukifanya leo atafanya tena.
today, he will do it again. So what the enemy thought he can take away from your life,
Kile kitu ambacho adui alifikiria atakichukua kitoke kwenye maisha yako, na Mungu akakirudisha.
and God brought it back. God will bring it back again in the name of Jesus.
Mungu atakirudisha tena katika jina la Yesu.
So I want you to pray over something.
Kwa hiyo nataka wewe uombee kitu.
How do you know that someone is sitting on your right?
Utajuaje mtu amekalia haki yako?
Someone is sitting on your destiny. Someone is sitting on your marriage, your money, your position.
Utajuaje mtu amekalia ndoa yako, amekalia hatima yako, amekalia cheo chako, au amekalia biashara zako? Utajuaje?
You work, you work, you work, you pray, you fast, and you see either no results or sometimes there's kidogo, kidogo results.
Na sasa namna ya kujua ni hii: unafanya kazi kwa jitihada, unatoa jasho sana, na wakati mwingine hupati chochote, ama hata ukipata unapata kidogo sana.
Amen. Today, wherever you have labored, whoever that is sitting on your right, they shall overturn in the name of Jesus.
Leo chochote ulichotolea jasho, yoyote anayekalia haki yako atarudisha katika jina la Yesu.
Say, my Father and my God, whosoever that is sitting on my right, sitting on my money, sitting on my voice, my authority, say today, overturn, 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 over, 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 open up your mouth and declare, pray, pray, pray.
Baba yangu na Mungu wangu, yeyote aliyekalia haki yangu, aliyekalia pesa yangu, aliyekalia sauti yangu, wapako leo, rudisha, rudisha, rudisha. Open just pray that prayer. Sema yeyote aliyekalia kiti changu siku hii ya leo, rudisha baraka zangu, rudisha hela yangu, rudisha mali yangu, rudisha.
Ndoa yangu, tamka sasa, yoyote aliyekalia haki yangu rudisha.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Please sit down.
Sasa kaa chini, kaa.
Sit down. I feel it. Sit down.
Nimeshahisi nguvu. Kaa,
Stretch your hands to the altar.
nyosha mkono madhabahuni kwa mara tatu, sema
Shout 3 times. Radiation.
rejesha, rejesha, restore, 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 restore.
Sema radiation. Sema radiation. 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 We came for restoration.
Tumekuja kwa ajili ya urejesho,
We came to get back
tumekuja kurudisha
what somebody took from you.
ambacho kuna mtu alikichukua.
Work on this mic for me. We came back. We came. We came to take what is rightfully yours.
Tumekuja kukichukua kilicho chako halali na kutabiria leo, kila shetani, kila uchawi uliokalia kwenye haki yako leo,
I prophesy tonight, any devil, any witchcraft sitting on your right tonight, hand over, hand over, hand over.
rudisha, rudisha
In that business, in that marriage, in that career, in that church, lift up your hand and say, restore.
kwenye biashara, kwenye ndoa, kazi, kwenye kanisa, sema rejesha,
I can hear you say that, restore, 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 restore.
rejesha, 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 rejesha.
Isaiah
Isaya
chapter 42, verse 22.
42 mstari wa 22.
We can maybe we're not going to read it because of time.
Isaya 42:22. 42:22.
Yes.
I read in Swahili.
Okay.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, watu wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Amen. Isaiah 42:22. But this is a people robbed and spoiled. They are all of them snared in holes, and they are hid in prison houses. They are for a prey, and none delivered, for a spoil, and none set restored. Amen.
None said restore.
Hakuna anayesema rudisha,
None said get it back.
hakuna anayesema rejesha, rudisha, hakuna anayesema inuka,
None said arise. None could fight for you.
hakuna atakaye kupigania.
Just as a prophet said, you need an altar.
Kama nabii alivyosema, Unahitaji madhabahu, unahitaji sauti ya kukurudisha kilicho chako kilichopotea kwenye maisha yako.
You need a voice to get back what belongs to you. What is missing in your life is not hard working.
Sio kufanya kazi kwa nguvu, sio kazi, sio ndoa.
It's not a job. It's not a marriage. It is power. You need power.
Unahitaji nguvu, nguvu ya juu zaidi.
A higher power. I prophesy tonight, the power in this altar shall bring back what is here.
Na kutabiria leo, nguvu katika madhabahu hii kurudishia kilicho chako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, lift up your hand and say, restore every power that fight against my labor, my marriage, my career.
Rejesha kila nguvu inayopambana kinyume na jasho langu na ndoa yangu na kazi yangu leo.
Tonight, hear the word of the Lord.
Asikie sauti ya Bwana.
I am a son of a prophet.
Mimi ni mwana wa nabii, mimi ni binti wa nabii.
I am a daughter of a prophet. Say my restore, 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 restore.
Sema rejesha, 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 rejesha.
Tonight,
Leo
I came that your money will be restored.
nimekuja ili pesa yako irejeshwe.
Oh my God. I say your money.
Nasema pesa yako,
I say your money.
pesa yako, pesa yako leo irejeshwe.
Your money tonight will be restored. Lift up your hand and say, Father, tonight, restore my money.
Sema Baba, leo rejesha pesa yangu.
Please be seated.
Tafadhali keti chini.
In Genesis 42,
Mwanzo 42
25 to 28.
25 mpaka 28.
Quickly, quickly, quickly.
Kwa haraka inasema hivi, Genesis 42.
42 from 25 to 28.
I will read. Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kuvirudisha katika kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula njiani, na vivyo hivyo ndivyo walivyofanyiwa. Verse 26.
Wakawatwika punda wao nafaka yao, wakatoka huko. Mmoja wao alipofungua gunia lake ili ampe punda wake chakula katika nyumba ya wageni, aliona fedha yake kumbe iko kinywani mwa gunia lake. 28. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalieni
Pesa yangu imerudishwa.
imerudishwa.
My money is restored. Pesa wangu rejeshwa. My money is restored. My money is restored. My money is restored. My money is restored. I prophesy tonight, your money is restored.
Imerudishwa.
Please help the English people. Help them, help them. Help the English people. Help them.
Genesis chapter 42 from verse 25 to 28.
Help them. Help the English people. Help them. English people. English. Help them.
Then Joseph gave a command to fill their sacks with to restore every man's money to his sack, and to give them provisions for the journey.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Thus he did for them.
Yes.
Verse 26, so they loaded their donkeys with the grain and departed from there.
Yes.
Verse 27, but as one of them opened his sack to give his donkey feed at the encampment, he saw his money, and there it was in the mouth of his sack.
Yes.
Verse 28, so he said to his brothers, my money has been restored.
Sema my money.
Pesa yangu.
Somebody say my money.
Sema pesa yangu.
You are here tonight for your money.
Umekuja hapa leo kwa ajili ya pesa yako, sio pesa ya baba yako, sio pesa ya mama yako, sio pesa ya mume wako.
Not your father's money. Not your mother's money. Not your husband's money. Say my money is restored.
Sema pesa yangu imerejeshwa, pesa yangu imerejeshwa, pesa yangu imerejeshwa.
My money is restored. My money is restored. I prophesy tonight, your money is coming back to you.
Na kutabiria leo pesa yako inarudi kwako, pesa yako inarudi, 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 inarudi.
Your money is coming back. It's coming back. It's coming back. It's coming back. Look at me.
Nitazame, katika ufalme huu
In this kingdom, there is nothing called oppressor.
hakuna kinaitwa mtesi.
When Pharaoh tried it, when the Israelites were living, God told them, go and collect.
Farao alipojaribu, Waisraeli walipoondoka, Mungu akawaambia, nendeni mkakusanye, kachukue
Collect their silver. Collect their gold.
dhahabu yao, wao.
You cannot go back to Israel, to the promised land, with empty handed.
Hawezi kuondoka kwa mikono mitupu, huwezi kwenda nchi ya ahadi mikono mitupu.
Kiswahili we say, Mwambie Farao,
Na Kiswahili tunasema nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Hey, mwambie Farao nimeokoka. Kwa nguvu sema, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
mwambie Farao, nimeokoka, sitemi tena Misri naenda Kanaani.
Yeah. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitemi tena Misri naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Nimeokoka,
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, hatutarudi tena. Sema, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, hatutarudi tena. Sema, naelekea Kanaani,
naelekea Kanaani,
naelekea Kanaani, hatutarudi tena.
Hallelujah.
Naelekea Kanaani,
Naelekea Kanaani, naelekea Kanaani,
hatutarudi tena.
naelekea Kanaani, naelekea Kanaani, naelekea Kanaani.
Hatutarudi tena Misri.
Somebody say, restore
Sema rejesha pesa yangu, rejesha pesa yangu, rejesha, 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 rejesha.
my money. Restore money. Restore, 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 restore. Please tell them. Tell them.
Asante. Sawa.
Tell them.
Okay.
Sawa. Sema, sema, sema.
Okay. Tuambie yule.
Okay. Look, I have no time.
Yaani sina muda.
But I have time for you tonight to get back your money.
Okay? Nina muda kwa ajili yako leo upate pesa yako.
So if the money Be restored.
Sasa kama pesa inaweza kurejeshwa,
Your money can be restored.
pesa yako inaweza kurejeshwa pia.
I came for people that said, I have labored, no money.
Nimekuja kwa ajili ya watu waliosema nimetoa jasho, pesa sina, nafanya kazi sioni, nimesota, sina pesa.
I'm working, I can't see. I have suffered, no money. Today, your money will be restored.
Pesa yako itarejeshwa, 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 itarejeshwa.
It's restored. It's restored. It's restored. It's restored. There are three prayers you're going to pray.
Kuna maombi matatu tunaenda kuomba.
I don't have time to go deeper into this topic, but I want to stop here because I want to prophesy.
Sina muda wa kuingia ndani zaidi kwenye somo hili, ila nataka niishie hapa. Nataka nitabiri.
I set the atmosphere.
Yaani tayari hali imeshachafuka hapa.
It's geared up.
Hali imeshachafuka sasa.
Are you ready?
Je, uko tayari? Kuna madhabahu ya kishetani inayochukua pesa yako.
That is taking your money. You are going to declare tonight every satanic altar in my father's house, in my mother's house, in my city, in my country, in my nation, in my environment.
Tunaenda kutangaza kila madhabahu ya kishetani kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, kwenye mji wangu, kwenye mazingira yangu,
Tonight, say, declare fire and release my money.
pesa yangu.
Say now.
Sasa
Explain to them again.
siku ya leo, ili pesa yako unaona inapotea, kuna madhabahu ovu inachukua. Siku ya leo inua mikono kila mtu, sema Baba, achilia pesa yangu leo.
It's not, he has not finished. You think he can they think he can play me with Kiswahili? That is not what I said. I say there are altars.
Nimesema kuna madhabahu,
Evil Baba, but evil altar.
kuna madhabahu ovu, madhabahu ovu, madhabahu ovu zinazoshikilia pesa yako leo.
Evil altar. Evil altar that is holding your money. Tonight, let that altar catch fire and release your money.
Iambie hiyo madhabahu, shika moto, achilia pesa yako.
Aya, explain, Sema. Sema, Sema.
Kuna madhabahu upande wa baba yako, upande wa mama yako, inayoshikilia pesa yako.
Sema.
Siku ya leo sema, kila madhabahu shika moto
You miss one and release my money.
na achilia pesa yangu.
Wameelewa? Don't joke with me.
Msinitanie.
Don't be moved by this.
Hii nywele kivuruge, isikusumbue, isikusumbue.
Does not work here. Here is spirituality.
Kuna mambo mengi. Hapa ni masuala ya kiroho.
It's power versus power.
Kuna nguvu. Nguvu kama nguvu.
When the higher power comes, the lesser power comes.
Nguvu inapokuja juu, nguvu zingine zote zinaanguka.
I prophesy tonight, your money is coming back.
Na kutabiria leo, pesa yako inarudi.
Your money is coming back.
Pesa yako inarudi.
Your money is coming back.
Pesa yako inarudi.
It's coming back. It's coming back.
Inarudi. Inarudi.
Say, Father, any satanic altar,
Sema Baba, kila madhabahu ya kishetani, kila madhabahu ovu kwenye nyumba ya baba yangu, kwenye nyumba ya mama yangu, inayotawala pesa yangu, leo shika moto.
any evil altar in my father's house, in my mother's house, controlling my money, tonight, catch fire. Come, wait, come, two of you come.
Njoo.
You come.
Nyie wawili njooni, njooni.
Yes.
Nyie wawili hapo.
Come. You come.
Nyie wawili njooni.
This one, there's a power that is fighting against marriages.
Huyu hapa. Kuna nguvu inayopambana kinyume na ndoa.
Nobody has ever married in your family.
Hakuna mtu ameoa kwenye familia yenu.
Ask her.
Ni kweli ninachosema?
Ndio.
Yes.
Today, that altar shall catch fire.
Leo hiyo madhabahu inashika moto na kuachilia ndoto kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako.
I release marriage in your life, in your family, in your business, in your marriage. Your great-grandchildren shall get married.
Wajukuu zako wataolewa, watoto watu wa zamani wataoa.
Your old ones, they will get married. Somebody say married. Now.
Sasa
This one, a voice.
huyu hapa ni sauti.
Your whole family has a voice.
Familia yenu yote mna sauti, lakini kila wakishika mnapotezaga.
For anything they get, they lose it. Today, you are restored.
Leo mnarejeshwa.
Stretch your hand towards us.
Mkono kwake, sema sauti yako inarejeshwa,
Say your voice is restored. It's restored. It's restored. It's restored. It's restored. It's restored.
inarejeshwa.
Tonight.
Sema leo.
Oh my God, I'm speaking English, I'm speaking Kiswahili. Okay, help me. Help me. Are you going to help me?
Yes.
If you don't help me, I will speak Kiswahili tonight.
Okay.
Please behave.
Yes, Papa.
Tell them that you're going to pray.
Okay. Tunaenda kuomba kwamba ile madhabahu inayoshikilia pesa yako leo itawaka moto na kuachilia pesa yako.
That altar that is holding your money tonight shall catch fire and release your money now.
Sasa uko tayari kuomba?
Are you ready to pray? Listen to me.
Nisikize.
I brought these two persons
Niliwaleta wawili
because I saw them the way on this in the spirit.
maana nimewaona walishaingia rohoni, ndio maana nikawaona, ndio maana nimewaita, nikaishi, nikazuia ibada, nikawaleta.
That's why I brought them out. I stopped the service. I brought them out. Because some of you are looking like
Maana mimi mwenyewe mnashangaa tu bado. Kisharobaro bado mnaimba Kisharobaro.
don't worry, we will meet you next year.
Tutakutana mwaka kesho, sijali, tutarudi.
I used to stress myself when I see a member is not serious.
Hata mimi kwanza najitesaga nikiona mshirika ambaye hayuko serious.
Not anymore.
Siku hizi hapana.
When you are not ready, we will meet you next year.
Kama uko tayari tutakutana mwaka kesho.
I prophesied to people that after 21 years,
Nimewatabiria watu kwamba baada ya miaka 21 ndio wakaja kunitafuta.
they came looking for me. I'm telling you the truth.
Naambia kweli, mimi sijitesi ya nini?
I don't stress myself anymore. If you are ready, you will get it.
Kama uko tayari tuenzetu.
If you are not ready, we will meet next year.
Kama uko tayari tutakutana mwaka kesho.
This is my job.
Ai, ndio kazi yangu.
I'm going nowhere. I prophesy to them.
Nisitoki nakwambia leo na kutabiria leo.
Every evil altar, satanic altar,
Kila madhabahu ya kishetani, madhabahu ovu
is already happening.
tayari inatokea hiyo.
Lift your hands here.
Nyie hebu inueni mikono.
There are four people here.
Kuna watu wanne hapa.
The Holy Spirit said, power is coming on you to take back the wealth of your family in this place.
Roho Mtakatifu anasema nguvu inakuja kwako kuwarudishia urithi, utajiri wa familia yenu.
Number one, take it.
Wa kwanza chukua, wa pili chukua, wa tatu chukua, wa nne chukua.
Number two, take it. Number three, take it. Number four, take it. There is a power. There is a power.
Nguvu hiyo, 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 nguvu hiyo.
There is a power. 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 There is a There is a power. There is a power. There is a power. One, two, three, four.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
That's a power.
Nguvu hizo, nguvu hizo, nguvu hizo, nguvu hizo, nguvu hizo,
That's a power. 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 That's a power.
nguvu hizo, nguvu hizo.
That's a power. Help them, help them, help them.
Wasaidie bara bara.
Help them, help them. Wastahili
Sifa za moyo wangu na kuabudu, umeniumba nikuabudu.
wastahili
Ewe Mungu
wangu
na kuabudu. Hey. Na kuabudu Mungu wangu we. Na kuabudu Ee Yesu we. Wastahili sema na kuabudu, na kuabudu Ee Mungu wangu, na kuabudu Ee Yesu we.
Look at me, everybody.
Kila mtu niangalie.
When I started ministry, there was no power.
Nilipoanzaga huduma kulikuwa hamna umeme.
I did not start in the city.
Sijaanzaga mjini.
I'm a village prophet.
Mimi niko kijijini.
You are going to pray.
Tunaenda kuomba hivyo hivyo.
Power or no power, I'm not moved.
Kuwa na umeme kusiwa na umeme, mimi sisumbuliwi.
There's power inside me.
Yaani kuna nguvu.
Are you ready to pray?
Kila madhabahu
That is holding my money.
inayoshikilia pesa yangu
Tonight,
leo
catch fire and release my money.
waka moto,
We pray.
Amen.
Lift up your hand and say, restore my money.
Inua mikono juu, sema rejesha pesa yangu.
My money. Yes. Be careful with me.
Okay.
Tonight I'm in Kiswahili. So you can't play this your game. Sema
Rejesha pesa yangu leo.
my money tonight. Say now.
Sema sasa.
Say now.
Sasa.
Say now.
Sasa.
Say now.
Sasa.
You're going to pray the second prayer.
Tunaenda kuomba ombi la pili.
When the prophet was speaking,
Nabii alipokuwa anahubiri alitangaza kwamba hii ni madhabahu na huyu ni baba wa hii madhabahu.
he made mention, this is altar, but this is the father of an altar. So in every altar, there is a voice.
Sasa kila madhabahu yuko sauti.
Tonight, any voice holding your money shall release your money.
Leo kila sauti inayoshikilia pesa itaachilia pesa yako, itaachilia pesa yako, itaachilia pesa yako.
Shall release your money. Shall release your money. Say, Father, any voice holding my money, release my money.
Sema Baba, kila sauti inayoshikilia pesa yako, achilia pesa yako sasa, sasa, sasa.
Now, now, now. Go ahead and pray, somebody.
Ala.
Keba, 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 Release my voice. That voice, that voice, evil voice, satanic voice against my money.
Achilia sauti yako, sauti, sauti, sauti ovu, sauti ya kishetani, kinyume na pesa yako, achilia pesa sasa, sasa, sasa.
Release my money. Now, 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 now. Lift up your hand and say, release my money.
Inua mikono juu, sema achilia pesa yangu.
Evil voice.
Sauti ovu, achilia pesa yangu sasa, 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 sasa.
Release my money. Now, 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 now. The third key.
Ufunguo wa tatu,
There is a carrier.
kuna anayebeba.
Why in the kingdom of darkness,
Unapokuwa katika ulimwengu wa giza,
when Pharaoh spoke,
Farao aliposema,
they lift up taskmasters.
wakawaleta wale watesi, walinzi, watu wanaowatesa Waisraeli.
When God speaks, he released angels that carry your money.
Mungu akiongea, anaachilia malaika wanaobeba pesa yako.
Tonight, any angel in the form of a man carry your money shall locate you.
Leo kila malaika kwa aina ya mtu aliyebeba pesa yako atakukuta leo, atakutana na wewe, atakutana na wewe, atakutana na wewe, atakutana na wewe.
Shall locate you. Shall locate you. Shall locate you. Shall locate you. Say, Father, that man, that woman carrying my money, the angel of the Lord, arise and touch them to locate me now, now.
Sema Baba, yule mtu mwanamke aliyebeba pesa yangu, malaika wa Bwana inuka na ulete ukutane na sasa, sasa, sasa.
Go ahead and pray Sabbath.
Endelea kuomba.
In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Stretch your hands towards me.
Nyosha mkono kwangu.
You have done your best.
Umejitahidi.
Get ready for the miracles.
Jiandae sasa na muujiza.
Any power, any altar, any voice.
Nguvu yoyote, madhabahu yoyote, sauti yoyote.
Please, that lady, run to me.
Wewe mwanamke njoo kwangu.
I see your money coming.
Naona pesa yako.
Run to me, run, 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 run.
Njoo, njoo, njoo.
Your money, your money, your money, your money, your money is restored.
Pesa yako, pesa yako, pesa yako, pesa yako, pesa yako imerejeshwa.
The Lord said, you got to a stage where you have to join a contribution
Bwana anasema umefika mahali ambapo ukuaga unachangisha ili uweze kutunza pesa.
just to keep money. Is that true? Where people are paid like monthly, people pay that they contribute money together.
Kuna kitu kama hicho?
So after some months, this one take, this one take, this one take. I don't know what to call it.
Kuna kitu ambacho unachangisha pesa kwa ajili ya kusaidia watu. Unasema huyu mwezi huyu anachukua, mwezi ule anachukua, mwezi ule anachukua.
Yes. Is that true?
Yes.
And right now,
Let me understand you. Is this people put kikoba, Kikoba yani mnakuweka hela pamoja, umejiunga kwenye kikoba.
contribution, contribution, contribution. She joined contribution just to save money.
Yes, Prophet, she said yes.
Ndio hiyo. That's it.
The Lord said, see, right now, the money is coming.
Bwana anasema ndio hiyo. Sasa hivi pesa inakuja.
But the Lord said, that is not the money.
Bwana anasema sio pesa.
Your real money is coming.
Pesa yako sahihi
It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming.
inakuja.
Somebody shout, restore my money now. Say, restore my money. That altar, that voice, the angel of the Lord that is connected to my altar tonight, release my money.
Achilia pesa yangu sasa.
Now, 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 now. Your money is restored.
Pesa yako imerejeshwa.
That altar shall fail.
Ile madhabahu imeshindwa.
That altar shall fail. The voice behind evil altar shall fail tonight.
Imeshindwa. Sauti nyuma ya madhabahu imeshindwa leo.
I send the angel of the Lord. I join my faith with the prophet and the prophet in the house. I prophesy with every man of God in this altar. I declare your money is restored. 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 Thank you, Father.
Asante Baba.
Amen. Amen.
Makofi zaidi, makofi zaidi, makofi zaidi ya upako. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Ruka juu, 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 juu. Warusha juu, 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 juu. Usikae na habari njema peke yako. Haleluya. Wale viwete walipojua wamekula wakashiba, walipeleka habari njema. Haleluya. Na wewe peleka habari njema kwa wengine, waambie wako watumishi hapa, ipo nguvu ya Mungu ya kuinua watu hapa. Usilale na habari njema.